Jamani, nasikia kuna figisu figisu kuwa hii familia yataka isambaratike. Nkuwa huwa nchoka zawazala kina Alikiba, nkuwa hayaezi yale maneno, lakini mi najua kwetu Uswahilini ambao ukipenda boga penda na ua lake. Basi katika kwenda kwenye Uswahili sija nikawatatiza sana, kwa sababu mimi nikiangalia kwenye darubini langu la tatu, yani jicho linavyoniambia, naona hii familia ina chase clout. Ni kuwa Uda Amina anataka asikike sahi kwenye chati kama vile Zuchu alivyokuwa anatamba akiambiwa na date na Diamond. Ni sawa basi, ni kuwa ni kiki, hatujakataa. Si mara ya kwanza Bi Amina kusema unataka talaka. Mwisho wa siku tumeona mtoto wa pili amekuja, amekujaje? Na si mara ya kwanza wewe kusema unateswa na familia yake na Alikiba. Mbona hatukuoni ukifanywa vishindo? Unafanya vishindo wewe, na vishindo hivyo vikija kutangazwa sio wewe mwenye kutamka. Mwisho wa siku mnajikausha kama jani la mgomba. Oh, maneno ya watu si hatujui, familia yetu iko very private. Sisi tukizozana hatuko kwenye, hatuleti kwenye mitandao. Sasa tujueje umekuwa sasa unamfanyia Alikiba kama Will Smith? Vejedi wake kila siku kumwanzishia vurugu. Kunani? Da Amina, kama unataka fame uongelee kwenye chati, mama tuliza, itakufikia. Lakini usilete, usifanye ndoa yako kama kinga kutaka sisi tukuongelee. Ukitaka kuongelewa mama, katika mauno tutakuelewa. Lakini usitumie ndoa yako kama kinga ya kuwa ukitaka kuonekana, maana uliolewa na mfalme, sasa tukua tukuweke mdomoni sasa. Mkenya mwenzangu, tuliza jambo jambo. Kama wataka Alikiba andae vacation aje akufuate uko uliko, mwambie mume wangu ninakumisi ndoo. Maana huo ukifanya hivi Alikiba mbio, maana ampenda maskini mtoto watu ampenda. Ashafunga safari ya nkuja, ashakupiga mtindi. Wa pili huyo hatukujua ankuja vipi. Na kisa maana nini? Wamwangaisha huyo mtoto wa watu. Hebu mwache afanye mziki.